Nikusalimu tena rafiki yangu ambaye unanifuatilia katika channel yangu hii ya YouTube. Nikupongeze kwa kuweza kunifuatilia, lakini pia nikuhakikishie kwamba maisha yako hayawezi yakabaki kwa ya kawaida, especially katika eneo la ndoa. Ninajua kuna watu ambao wameshaoa na wananifuatilia na kuna vijana ambao hawajaoa na wananifuatilia, na niko hapa kukuletea kanuni zinazotunza ndoa. Ndoa inatunzwa na kanuni. Ndoa haitunzwi na miemuko. Ndoa haitunzwi na miemuko. Ndoa inatunzwa na kanuni, na kanuni hizo Mungu ameshaziweka, kama ambavyo kuna kanuni nyingine kwenye physics, kwenye hesabu, pia kwenye ndoa Mungu ameshaweka kanuni ambazo tukizitumia tutaboresha ndoa zetu na tutaishi maisha yenye furaha na amani, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anayependa amani na utulivu. Sasa niko hapa leo kukuletea tena kanuni nyingine inayotunza ndoa, na leo nitazungumzia kanuni ya upendo. Ndoa yako inatunzwa na kanuni na inatunzwa na kanuni ya upendo. Sasa upendo ambao ninataka nikuletee siku ya leo ni upendo ambao ni tofauti na ninavyouona katika maisha ya vijana wengi. At least nikifuatilia kwa wazee wengi kidogo wamepata hii dhana nzuri ya upendo ambao ninataka nikuzungumzie leo, lakini upendo ambao vijana wengi wamekuwa wakiudefine, wakiuzungumzia, sio actually upendo unaotunza ndoa. Ni upendo ambao unaweza ukatunza mahusiano kwa muda mfupi sana, lakini sio upendo unaotunza ndoa. Kwa hivyo ninazungumzia upendo wa kimungu, ninazungumzia upendo wa agape, ninazungumzia upendo wa kuchagua. Ndoa inatunzwa na upendo wa kuchagua. Ndoa inatunzwa na upendo wa kudhamiria. Sizungumzii upendo wa kihisia kwamba oh, nimemwona yule dada miguu yake nimevibrate, nimemwona yule kaka macho yake kama chocolate nimevibrate. No, ninazungumzia upendo wa kimaamuzi. Ninazungumzia upendo wa kuchagua, upendo wa kukaa chini na kuamua kwamba ninampenda yule kaka, ninampenda yule dada based on the following facts. Na huu ndio upendo ambao Mungu alikusudia tuingie nao kwenye ndoa zetu. Kama ambavyo mtu anaweza akakaa chini akawasikiliza wagombea wakitoa sera mbalimbali na akaenda akaamua kufanya maamuzi ya kwamba kutokana na sera ambazo nimezisikia kutoka kwa mgombea wa chama fulani, then ninapaswa niende nikampigie kura. Na ndio sababu serikali huwa zinatoa muda wa kujifikiria na kwenda kupiga kura. Sasa ningependa nizungumzie katika namna hii kwamba kwa sababu nimeshaingia kwenye ndoa, lazima niamue, lazima nidhamirie kwamba masaa 24, siku 7 za wiki, lazima nidhamirie kwamba nitampenda yule niliyeingia naye, no matter what, no matter mwili wake umebadilika. Labda wakati ninaolewa naye alikuwa ni handsome sana, labda wakati ninaolewa naye alikuwa akoromi, labda wakati ninaolewa naye alikuwa hayuko jinsi ambavyo yupo sasa hivi, lakini kwa sababu nimeingia naye kwenye ndoa, lazima nichague, lazima nidhamirie kwamba for the worse or for the better, lazima nimpende. Na hiyo kusema kwamba lazima nimpende ndio kumpenda kwa upendo wa agape, upendo wa kimungu, upendo ambao sikupendi kwa sababu kuna jambo umenifanyia. Unajua watu wengi tunapenda sana, na hii ndio tofauti ya Mungu na sisi wanadamu. Watu wengi tunapenda kuwapenda wale wanaotupenda. Tunapenda kuwaonyesha watu upendo kwa sababu wametufanyia upendo. Sasa Mungu anasema upendo ambao utatunza ndoa zetu sio upendo wa kusubiri kufanyiwa, bali ni upendo wa kuanzisha kuwafanyia wengine. Glory be to God. Ni upendo wa kuchochea kuwafanyia wengine. Inawezekana mume wako anaweza akawa ni mgumu kufanya vitu fulani, na pengine ungependa akufanyie hivyo vitu. Sasa Mungu anataka uanzishe hivyo vitu kumfanyia wewe, usisubiri tu kwamba ufanyiwe. Kwa hivyo tunapozungumzia sheria ya upendo, maana yake wewe ndiye wa kwanza kuchochea kufanya mambo mazuri. Sasa Tutakapokuwa na ndoa ambazo kila mtu anafikiria kumfanyia mwenzake mazuri, hiyo itakuwa ni mbingu duniani, kwa sababu hakutakuwa na demands, hakutakuwa na kutafuta tu kufanyiwa mema. Ndio maana Biblia inasema kwamba kila mtu ajishughulishe na mambo ya mwenzake. Ndio upendo huu wa agape sasa, kwamba ninakaa leo siku nzima ninafikiria hivi, mke wangu kuna kitu gani ambacho nikimfanyia kizuri kitamburudisha. Sio nifikirie baada, sio niache yeye ndo afikirie tu kwa habari ya maisha yetu. Hapana, ninakaa ninadhamiria kwamba afanye vizuri asifanye vizuri, mimi nachagua kumfanyia vizuri, na hii itaboresha ndoa yetu. Kwa hiyo ndoa inatunzwa na kanuni, na kanuni ya upendo itaboresha ndoa zetu.